Yeza, leo ni siku ya Jumatano, Novemba 10, 2021. Acha nifurahi kidogo kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi. Sasa tunafahamu kwamba kuna mbingi ambazo zilitrendi sana hapo way back kidogo zikimhusisha Wema Abraham Isaac Sepetu. Huyu alikuwa ni Miss Tanzania 2006. Sasa Wema alikuwa ametoa shavu kwa wafanyabiashara na alianza na kuposti matangazo ya waganga. Alisema kwamba anawasapoti tu kwenye biashara zao ndani ya mwezi mmoja, akimaliza hapo ataachana na hizo mbinge. Sasa kuna watu walipoona kwamba Wema ameanza kuposti matangazo ya waganga wakasema kwamba mbona kama bidada sasa hivi tayari amechunda, mbona kama amefulia hivi, ameanza tena kuposti matangazo ya waganga. Ukiangalia brandi ya Wema ilikofika, so mtu wa kuposti matangazo ya waganga. Wengine wakasema hizo kazi waachie kina Stani Bakora kwa sababu wanapata hizo 50,000 50,000, laki laki na vitu kaa hizo kutoka kwa hao waganga ambao huwa wanapenda kupostiwa matangazo yao katika peji za mastaa mbalimbali au baadhi ya mastaa na vitu kaa hizo. Sasa Wema hizo mbinge tuliona alipambana nazo, mwisho wa siku maswali yalikuwa mengi, lakini alitujuza kwamba anafanya vile kuwasupport tu ndani ya mwezi mmoja, akimaliza ataachana na hizo biashara za kuposti matangazo ya waganga. Ina maana yeye sio shida zake, hajafulia kiasi hiko mpaka kufikia hatua ya kuanza kuposti matangazo ya waganga. Hizo zilikuwa ni kauli za Wema Abraham Isaac Sepetu baada ya kufanyiwa mahojiano na baadhi ya waandishi tofauti tofauti. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema huyo huyo ambaye alitujuza kwamba anawasupport tu ndani ya mwezi mmoja, pia ataachana na hizo habari, leo ameweza kuposti tena tangazo la mganga mwingine, huku likionyesha picha za huyo mganga na vitu kaa hizo na kuambatanisha na ujumbe ambao unaonekana kabisa ni kama anampigia promo hivi na vitu kaa hizo. Sasa Wema baada ya kuiposti hilo tangazo la huyo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Ulimwengu, Bi Ulimwengu, ambaye ni mganga kutokea wilaya ya Sumbawanga, kijiji cha Mto Wisa. Sasa unaambiwa kwamba Wema ameweza kuliposti tangazo la huyo bibi na aliandika hivi: mwanangu, mjukuu wangu, binti yangu ama kijana wangu, kwa nini unateseka na kupoteza muda wako mwingi kuzunguka sehemu mbalimbali pasipo msaada wowote? Umekuwa mtu wa kulia kila itwapo leo. Mchumba wako, mume wako, mpenzi wako, mke wako hakutaki, hataki hata kukusikia, hataki hata kukuona sura yako. Pole sana, jibu lako na mkombozi wako ni mimi Bibi Ulimwengu. Funga kazi, nitarejesha furaha yako kwa muda wote, muda wa saa moja tu. Awe mbali na wewe, awe popote pale, tiba itamfikia na atakutafuta yeye mwenyewe. Sasa sijafahamu kwamba huu ujumbe ni aliuandika Wema mwenyewe ama ni bibi aliweza kumtumia Wema na akamwambia kwamba bwana, caption yetu ndio iwe hiyo hapo. Sasa baada ya Wema kuipost hiyo video clip na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea, naona akaweza kufunga kabisa masuala ya comment, yani watu wasije wakaja wakaanza kumtukana, wakaja wakaanza kumuuliza maswali na vitu kama hizo. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea kwa ndugu yetu Wema Abraham Isaac Sepetu. Mimi nikaamua nimtafute meneja wake. Je, meneja ana lipi la kuzungumza? Ngoja tumpigie meneja tuone meneja atajibu, meneja atazungumza kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea. Bestizo huyo hapa kwenye line, namba yake hapa, ngoja tujue Bestizo atapokea. Bestizo, pokea simu bwana. Sasa Bestizo bwana ameshindwa kupokea simu yetu baada ya kumpigia kwa muda mrefu kidogo, ameshindwa kupokea, na tulitaka tufahamu mengi sana kwa sababu yeye ni mtu wa karibu na ndo meneja wa Wema Abraham Isaac Sepetu. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na Wema kuanza kuposti matangazo ya waganga tena katika ukurasa wake wa page ya Instagram? Je, ni dada tu ameendelea na ile kutoa nanio mashavu kwa mwezi mmoja kama alivyosema mwanzo, au ni aje tena tabia imekuwa ngozi ya mwili hatuwezi kuibadili? So drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe kule kwenye page yetu ya YouTube ili mradi kupata notification kila itwayo leo, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram tunajulikana kama Bona TV. I'm God the Name, ni Tavida Mswazi, Vida Mswahili on the MRC.